Karibuni tena katika Uhondo Riboribo unaokuja kwako katika chaneli langu la Street Genius, ambao unakuletea taarifa, unakuletea trending news, unakuletea kila jambo unachotaka kusikia wewe. Wasichana ama wanafunzi tokea katika shule ya upili ya Butere Girls hawakuweza kuigiza mchezo wao wa Echoes of War. Hawakuweza kuigiza ukumbini mji wa Nakuru kwa kuwa na tetesi kwamba mwelekezi wao Cleophas Malala ambaye ni seneta mstaafu katika jimbo hilo la Kakamega alitiwa nguvuni. Yeye ndiye mwelekezi wao, hakuweza kufika ukumbini, yani alizuiliwa kiserikali. Sasa kwanza kabisa tuweze kujua kiini haswa cha mchezo huu wa Echoes of War na Cleophas Malala inahusika vipi? Inahusika vipi mpaka wasichana hao ama wanafunzi wao walizuiliwa kuigiza, wakaweza kutolewa kwa njia ya kutatanisha, vitoa machozi, kupeperushwa na kufukuzwa ukumbini mjini Nakuru. Kwanza kabisa inavyochambuliwa Echoes of War, mchezo huo wa Echoes of War na wanazuoni ni kwamba Echoes of War inazungumzia uongozi, inazungumzia jinsi uongozi wa wakubwa serikalini umeweza kunyanyasa mahitaji na manufaa ya wananchi. Kwa hivyo Echoes of War ina mguso mkubwa serikalini. Echoes of War ina shaka tu ya mambo ambayo ingeweza kugusa pakubwa viongozi wengi tu serikalini, na vile vile pana shaka ya mambo, kwa nini Cleophas Malala ndiye playwright, yani ndiye mchapishaji wa kitabu kama hicho? Basi hivyo hivyo pia imeweza kuwa na mguso serikalini kwamba ni kwa nini huyu Cleophas akahusika katika kuelekeza wanafunzi wa shule hiyo ya Butere Girls. Kwa hivyo iliweza kuzuiliwa, lakini haswa tunapoendelea kuzungumzia masala kama haya, hebu tuende polepole. Kuna vitabu vingi tu vya fasihi, tamthilia na hadithi fupi ambavyo vimeweza kuzungumzia uongozi, vimeweza kuzungumzia ukiritimba, vimeweza kuzungumzia jinsi wakubwa serikalini wananyanyasa maslahi ya wananchi, wananyanyasa tu matakwa, yani wananchi hawapati matakwa yao kwa njia inayofaa, wananyanyaswa, wananyimwa haki zao. Kuna baadhi ya vitabu kama vile Utengano, kuna baadhi ya vitabu kama vile Damu Nyeusi, Kifo Kisimani, vitabu vingi tu ambavyo vimechapishwa na wale waandishi wale walobobea nchini Kenya. Lakini vitabu kama hivi kuzicheza, tulizicheza sisi tukiwa mashinani, shule ya upili, hazikuweza kupepea mpaka viwango vya juu kama hii Echoes of War ambayo inachezwa at national level, yani inachezwa kimataifa. Kwa hivyo kuigizwa kwa Echoes of War na Butere Girls ingalikuwa na mguso mkubwa kama ingalifanyika serikalini. Wajua hivi vingine kama Utengano, Kifo Kisimani, Kidagaa Kimemuozea, tulisoma tu na kuvifanya katika ukumbini, shuleni, mashinani. Kwa hivyo havikuweza kupepea. Na ikumbuke kwamba mmoja aliyochapisha vitabu hivi, Ken Walibora, alikufa kwa visa vya kutatanisha wakati huo wa COVID-19, wakati huo wa corona mnamo 2020. Alikufa katika visa visivyotambulika. Mpaka wa leo pana shaka ya mambo. Ken Walibora alikufa vipi? Je, ni COVID ama je ni mambo tu masala ya uchapishaji wa vitabu na visa kama hivyo ambavyo vinagusia sana serikali? Echoes of War kwa kweli imegusia sana unyanyasaji, imegusia sana wakubwa kuwanyanyasa wadogo, na ukubwa huu si ukubwa wa umri ama ukubwa udogo wa umri, lakini ni ukubwa wa vifaya, ni ukubwa serikalini, ni ukubwa kisiasa, ni ukubwa katika government ya nchi hii na nchi zinginezo tu Afrika. Kwa hivyo ingaliweza kuigizwa na wasichana wale wa Butere Girls na kuelekezwa na Cleophas Malala, imeonekana wazi tu kwamba ingekuwa na mguso serikalini.
Hivyo kupitia NIS na serikali kwa jumla hawangeweza kucheza ama kuigiza mchezo kama huo, basi waliweza kuzuiliwa, na tetesi ni kwamba Cleophas Malala ndiye mchapishaji wa mchezo kama huo. Basi pana shaka ya mambo, kwa nini? Kwa nini isiweze kuigizwa? Kwa nini wanafunzi wale walizuiliwa kuigiza mchezo kama huo? Pana mambo tu, pana shaka ya mambo pale. Hivyo basi mchezo kama huu wa Echoes of War imezua shaka nyingi. Shaka ya kwanza ni kwamba kwa nini Cleophas Malala ndiye mwelekezi wa mchezo kama huo? Shaka ya mambo ya kwanza. Shaka ya mambo, je, kuna anayeguswa serikalini kupitia mchezo huu ama kunao viongozi wanaoguswa serikalini kupitia mchezo kama huu wa Echoes of War? Pana shaka ya mambo. Na vile vile pia ikumbuke kwamba mama wa taifa, mama wa kwanza Rachel Ruto ni alumni toka katika shule hiyo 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 tu ya Butere Girls. Hivyo pana shaka ya mambo tu. Pana shaka ya mambo vile vile Cleophas Malala aliwahi wania kiti cha ugavana akaweza kufeli. Pana shaka ya mambo, kwa nini yeye ndiye tu akawa mwelekezi katika mchezo huu? Pana shaka ya mambo. Naam, ni mchezo tu baina ya wanafunzi, lakini pana shaka ya mambo. Hivyo serikali imeweza kufuatilia kwa kina mchezo kama huu ikaweza kuizuia. Je, wewe unayenitazama ama unayenisikiliza, una maono gani ambayo unaweza kuidrop kwenye comment section?